Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Ikhwatal iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika mada ya sehemu yetu ya pili katika kuzungumza sana upande wa mama kwenye risala ya vijana, kama tulivyochangulia kusema, risala ya vijana ambao hamnazo sana. Risala hii tumesema risala kwa vijana, na sote hatukuwa watu wazima tu, wala hatukuzawa watu wazima, sote tulizawa ni vijana. Kwa hivyo hii ni risala ya vijana, hata kama waisikiliza ni mzee, lakini hukuzaliwa ukiwa ni mzee, umezaliwa ukiwa ni kijana. Sasa pale ulipozaliwa mpaka ulipofika hapo ulipofika, ulifikisha wazazi wako wapi? Kwenye mema ama kwenye maovu? Kwenye kupata shukurani kwa Mola wako ama ghadhabu za Mola wako? Sasa usiwe na mshtuko tukisema risala ya vijana, sote twatoka kwenye ujana. Kwa hivyo ni risala ya tuhusu sisi sote. La kwanza tupulike vizuri ili tutoe ukumbi wa masuala kwenye haya. Na kwa nini tumeyahusisha haya? Kwa sababu ndiko kwenye matatizo mengi sana, ndiko kwenye malalamiko mengi sana. Kwa hivyo kwanza la kufaa kujua ni kwa kuwa neema za Mungu kwetu ni nyingi sana, na neema za Mungu kwetu hatuwezi kuzihesabu wala hatuwezi kuzidhibiti. Neema za Mungu kwa mja, mja mwenye neema anastahiki afanyeje kwa neema za Mungu? Jibu: neema za Mungu kwa mja aloneemeshwa astahiki afanyeje kwa aloneemesha? Amshukuru. Sasa neema za Mungu kwetu ni nyingi, hazihesabiki. Chukua katika jumla ya neema za Mungu ni wewe kuwa na mama na baba. Chukua katika neema za Mungu ni wewe kuwa na mama na baba. Kwa nini? Naam, kwa sababu Kuna wanaozaliwa wakifumbua macho wasimuone mama wala baba. Sasa wewe umezaliwa ukalewa mpaka hivi ulivyo, mbwa kumshukuru Mungu, kwa sababu kuna walozaliwa wakawa katika kifungo cha maisha haya, lakini kufumbua macho kwao hawakumuona mama wala hawakumuona baba. Akawa humuicha mama asiyekuwa mamake wa asili na kumuicha baba asiyekuwa babake wa asili. Hayo hupitika katika safari ya maisha yetu. Moja. Mbili, huzaliwa wa kuzaliwa akifumbua macho kuwa na akili akamuona baba, mama akawa hakumuona, akawa macho yake yako kwa mama ambaye si mama, kwa sababu hata khalati yako au mama mdogo si mamako, na namna atakavyokutendea hafiki uchende wao na mamako. Sasa huinukia kijana akamuona baba, mama hakumuona, akawa humuicha mama mpaka atakapovurunduka vurunduka na kwenda kwenye kubalighi kwake. Sasa akawa huuliza, manake lazima atakuhusikia sikia, au pengine umuonyeshe picha. Hii picha uiona? Nani huo? Pengine aseme anti. Mama mdogo amwambie sasa, huu ndio mamako wa asili. Na hapo hapo wewe kama mwana ulie kweli kweli, kumbe huyo ndiye mamangu. Naam. Na sasa akupe taarifa kamili ya kwamba baada ya kukuzaa tu hujamaliza kusafishwa wewe ule uchafu, mamako alikata roho kabisa. Haya huwapitia vijana katika safari ya maisha yao. Sasa ndipo nikaanza uchangulizi wa tulioyabakisha ya kwamba neema za Mungu kwetu ni nyingi sana, na katika jumla za neema zake ni wewe kuwa na mamako na babako. Sasa hivi sasa watoto wenye wazazi wao wawili waendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu kuna wenzako hawana mzazi hata mmoja. Lakini kwenye hapa ya uchangulizi huu ni kwa kuwa neema siku zote mtu haikumbuki kuwa ni neema mpaka imuondokee. Wakati neema iko huwezi kuikumbuka kwamba kwa hii ni neema kwangu, lakini siku itakapoondoka ile neema, picha kamili itakujilia. Kwa hili shika hivi, mamako waweza usimthamini kuwa ni mamako wewe, na ukamfanyia ya kumfanyia, na ukamwambia ya kumwambia, na ukamtendea ya kumtendea, ukandhalilisha mpaka kukwambia kwamba kwa mwanangu anidhalilisha, lakini hathubutu hata siku moja kukwambia afadhali kama sikukuzaa. Hakwambii hivyo mama. Sisemi baba, baba aweza kukwambia afadhali kama sikukuzaa, na hanta watafautishia. Lakini mama hakwambii afadhali kama sikukuzaa mwanangu, lakini aweza kukwambia Mwenyezi Mungu akuongoze, Mwenyezi Mungu akuongoze mwanangu, lakini utanikumbuka. Haya ndio wanawakariri nani? Mama, utanikumbuka siku za Mungu. Na naam, na iko siku utakuja kumkumbuka. Utamkumbuka lini? Utamkumbuka pale baada ushamweka kwenye makao yako ya asili, umerudi nyumbani ukaiona ile picha ya nyumba kwa kuweko mama na picha ya nyumba mama hayuko hapo. Sasa utaregesha khalfia yako, umealifu sipate moja. Sasa hapo ndio utakapopigana. Mimi nataka msamaha kwa mamangu, mamangu nilimuudhi, mamangu ameondoka hakuniridhia, mamangu ameondoka alifadhilisha huyu akaniacha mimi hivi, mamangu, mamangu, mama. Wasema alifu, na ukenda kaburini ni bure. Ukenda kaburini ni bure. Na kuna watu walioshikwa mikono kuondoshwa makaburini, wanalia kulilia mama zao, mamangu nifanya hivi, mamangu nakwambia hivi, mamangu nisamehe, mamangu nisamehe. Msamaha ni kabla ya mamako hajakuondokea machoni.
Lakini si kwa mama tu, siku zote neema kwa mtu haivi neema mpaka imwondokee. Wallahi billahi tallah, wala wema wa mtu hukumbuki kwamba kuwa ni wema mpaka kuondokee. Lakini hatutaki kote huko, twataka usahau neema ya Mungu kwako kwa kuwa na mamako na babako, uipuze, usiikumbuke. Utakuja kukumbuka siku huna mama. Kwa hivyo ni kweli hizi ni neema kubwa kwetu sisi alizotuneemesha Ilahi, na neema yafaa kushukuriwa. Na hapa angalia fiqh ya Qur'ani, ni kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa amri kwa mwana, kisha haya nilokufanyia na haya yalokupitia kwa mamako, sitaki jambo lingine, anishkurli waliwalideika ilayya almasir, tuni unishukuru mimi, unishukuru mimi na wazazi wako wawili. Kama kukwambia ujue kwako maregeo ni kwangu. Mbona hapa umefungiwa kwa aya kwa maregeo ni kwangu? Ni kwamba kuwa utaregea kwake. Ukiregea kwake lazima utaulizwa ukeukaji wako mpaka kwa nililokuambia wewe kwa wazazi wako, nililokuambia kwa wazazi wapate ihsani. Ihsani hawakupata kwangu mimi ni maregeo, na ni lazima nitakuuliza kuhusu hilo. Yote ni sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu na wazee wetu kwa kuwa sababu ya kupatikana kwetu katika fadhaa hii tunayoiona. Wao kama Mungu hakuwafanya sababu, ungeipata harufu ya maisha, ungevuta pumzi za uhai huu. Hili ni la kwanza tunataka tulifahamu. Ndipo nikakinasa kipande kwa kusema hivi: al-ummu ummun walau kanat yahudiyatan. Makumbuka, mama ni mama hata kama ni Myahudi. Au nasraniyatan, mama ni mama hata kama ni Mkristo. Au majusiyatan, mama ni mama hata kama ni majusi, abudu moto na mishumaa, lakini mamako. Au mushrikatan, na mama ni mama hata kama ni mushrik. Sasa hapa kama wewe mwana ni Myahudi, ni Mkristo, ni Mmajusi, ni mushrika, ndugu zangu katika Uislamu, waangalieni wasokuwa Waislamu hata kama si wote, kwenye mama zao wanaowafanya. Waangalie wasivyokuwa Waislamu kwa mama zao, namna wanavyowanyenyekea na namna wanavyowahudumia. Mtu uko tayari hata kumbeba mamake, chochote akitakacho mama uko tayari, husikii utungu, husikii hasara. Hili lilikuwa lipatikane kwetu zaidi, wengine waige kwetu, lakini wale wametukua kwetu wakayafanya, sisi tukayata yetu. Maana ujauri mkubwa wa wazazi wetu uko kwetu sisi wana ambavyo tuko katika boma la Uislamu. Ndipo mama ikiwa ni Myahudi, wewe ni Muislamu. Mama ni Mkristo, wewe ni Muislamu. Mama ni Majusi, Majusia, wewe ni Muislamu. Mama ni mushrika, wewe ni Muislamu. Isiwe mdomo wako ni wepesi kuwa umemlekeza mamako kwenye jahannam tu. Si jukumu lako hilo, kwa kujiona Muislamu, mama si Muislamu, basi mimi ndiko peponi, yeye yuko katika jahannam. Pepo hakuna ajuaye atakayeingia kwa sababu gani itakayokuingiza, wala moto hakuna ajuaye atakayoingia Wala sababu gani itakao kuingiza. Twajua alama tu za watu wa peponi na alama za watu wa motoni. Innal abrara la fi na'im wa innal fujara. Wajibu wako ni nini? Wajibu wako Muislamu, mamako waabudu mishumaha, tafuta utaratibu na nidhamu maridadi ya hali ya juu kwenye kunena na yeye kwa adabu juu ya mishumaa yake, kwa kuwa mamangu, ili untoe katika ibada ya mishumaha umpeleke katika ibada ya alowafahamisha watu kutengeza mishumaa. Kwa hivyo ile adabu ya kumvuta mpaka ipatikane pale pale, hata ikiwa ni Mkristo, hata ikiwa ni nini. Tena nawaambia kwa kukachikiwa ya kwamba mamako waabudu mishumaa, ukapigiwa simu, mama tabani ameshikika, ni haki yako wewe uondoke kwa mbio, ukodishe gari kwa bei ya aina yoyote, na ikiwa hospitali karibu ona gari yachelewa, umweke kwenye mgongo wako mbio, umpeleke hospitali ili uokoe maisha yake, asa kwa huruma zako za kumhudumia ikawa sababu ya kusilimu kwake. Hii ndio manhaji, sio kwamba kwa mamako hako katika akida, wewe uko katika akida, sasa ukawa umepata ulimi wa kumkashifu na ulimi wa kumtukana. Subhanallah, hiyo mama zetu wako katika akida. Tukiinua kitwa sisi, mama zetu huswali, hufunga, hatukupigishwa shahada, tuliinukia kwenye shahada kwa Uislamu wa mama zetu na baba zetu, na mama zetu hawapati hisani kwetu. Sasa ikumbuke hii. Nataka kuuliza swala, tuweza kuachana mikono kafa mimi mbele ya makafa yoyote katika nyinyi, lakini kuanzia mimi nataka iwe ni kikao cha mafunzo, kiwe kitaendelea ama kiwe kitakatika kwa kati kwa kufa. Niwaulize swala kuanzia mimi mpaka nyote mulokaa, hakuna hata mmoja ambaye hajamuudhi mamake na babake? Hakuna ambaye hajamdharau mamake na babake? Kama hakuna, alhamdulillah. Lakini situmai. Lakini hebu rudi lalo nyumbani hili swala, kama ilikupitikia, nataka kukuuliza, uliwahi kutotoka ukampigia magoti mamako, nisamehe mamangu, wallahi gharratni al-amani wa gharrani billahi al-gharur, nikakukosea kwa kutemka yasiyokuridhi. Umepiga magoti, nimesema mimi na nyinyi nyote. Ehe, aliondoka katika dunia mama yoyote katika nyinyi mpaka mamangu, lakini nikihakika naenda kunsitiri mamangu, hakunikasirikia, na nilimpokasirisha akakasirika, nilifanya wepesi kwenda kumwomba msamaha, na akanipa msamaha mpaka kwa kunibusu mwanangu, hata usifanye wasiwasi. Ni mwana na kuhurumia mwana, hujui utakuja jua umefanya hivyo. Ama mpaka amezikwa maskini na hakupata furaha kwako, mpaka amezikwa hakupata zawadi kwako, mpaka amezikwa hakujifakhiri kwamba kuwa nina mwana, hakuna ambaye ameweza kunikosea adabu. Na pengine akikosewa adabu tu, akija kwambia mwanangu, njoo njoo, nimepita pahala fulani, kuna mwana amenambia kadhaa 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 kadhaa, sikufurahi. Ukiambiwa hivyo hapo hapo ukachenji, mama, hebu niambie, ni mrefu ni mfupi mwana huyu, mweupe mweusi, uko vipi? Sasa ukawa wewe wambembeleza mama akupe ule mwana alonkosea adabu alivyo, na hapo hapo mwambie mamangu, poa, mimi natoka nataka mwanangu, mwate mwate, nimejuta kamwe kumwambia mwate mwana wa watu, lakini wewe ukawa harara juu. Kwa nini? Kwa sababu siwezi nimuone mamangu mpacha kejeli kwa watu wa barabarani, kisha aje aniambie Muhammad fulani.
Amenikashifu bure mwana yule. Pengine jawabu la kusema mama nawe wachana kuangilia na watu wa watu, haiyakupichikia hiko hivyo. Kweli tumeridhiwa sisi na wazazi wetu? Hatukwenda kulia nno makaburini baada ya kuwazika tukikumbuka ya kwamba kuwa tuliwatesa na sasa hupati tena nafasi ya kumwomba msamaha. Fatabiru, nataka hili kwanza liweko kwenye macho yetu kuliko jambo lolote lingine kuweko kwenye macho yetu, kwa sababu ukifeli hapo hufaulu popote, ukifaulu hapo hufeli popote, biidhnillahi alkarim. Wal umuru bimaqasidiha kabisa. Kwa hivyo hii ni neema ambayo twafaa sisi tuikumbuke. Ndipo ulama wetu wakatwambia mamama, kina mama ni neema kubwa sana. Kisha jambo la umama ni kitu kizuri sana. Amrul umumati huwa shay'un jamilun la yu'awwadhu wa la yuqaddaru bithamanin. Hili jambo la umama, ile mama kuwa mama ni kitu kimoja kizuri kisichokuwa na badali wala hakikadiriki kwa thamani. Hakuna thamani ya mama, wallahi billahi tallahi, hata ukajaribu kinamna gani, thamani ya mama ni kubwa sana. Ndipo shindikizo akasema hivyo, wala yastati'u wahidun minna an yarudda ma qad qaddamathu lana min jamilin wa hubbin wa hananin wa ata. Hawezi yoyote katika sisi, hawezi yoyote katika sisi aregeshe kilichochangulizwa na mama na baba kwetu, tena hususa mama, kutokamana na mapenzi. Mama ana mapenzi kwa mwana, shekhe. Wa hanani, mama unakite kwa mwanawe. Wa ata na ata, mama aweza kufukarika kwa sababu ya mwanawe, ampe chochote. Mapenzi ya mama ni ya hali ya juu. Kite cha mama ni cha hali ya juu kabisa. Kweli kwa nini ama kwa nini tutajua. Ndipo Waarabu wakasema hivi, raddul jamili lil ummi amrun sa'bun la yumkinu itmamuhu ala akmali wajhin. Jambo la kuregesha wema kwa mama ni jambo zito sana, haliwezekani kabisa kulitimiza kwa njia ambayo ni ya ukamilifu. Waislamu watukufu, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 32 Suratul Isra, sikiliza asema hivi: wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini. Safi. Angalia hapa sema wa qadha rabbuka. Wanavyoni wetu wa tafsiri wanatutafsiria kusema Mwenyezi Mungu kusema waqadha kwa maana amara wa hakama wa waswa. Qadha rabbuka, amara wa hakama wa waswa. Almufassirun nasema wa qadha rabbuka, ameamrisha Mola wako mlezi, amehukumu Mola wako mlezi, amehusia Mola wako mlezi. Hebu fikiria hapo. Ameamrisha, ni amri ya Mungu, na amri ya Mungu ni lazima utekeleze aliloamrisha. Sighatul amri inda al-itlaqi taqtadhi ujuba fi'li al-ma'muri bihi wal mubadarati bi fi'lihi fawran. Al-usuliyun wanasema hivyo, wanavyona usul. Kwa hivyo sigha ikija ni amri, hukumu inaoleta inaleta hukumu ya kufanya lililoamrishwa, tena si kufanya kiholela, walmubadarati bifi'lihi fawran, na kufanya haraka kulifanya. Kwa hivyo ameliamrisha Mwenyezi Mungu hilo, lazima amri hii tuitukue kwa haraka sana. Ndivyo amehukumu, kwa maana hukumu ya Mwenyezi Mungu haikosolewi Huwezi kuikosoa wala huwezi kuichia makosa. Ndipo akaunganisha kitu ambacho muhimu sana katika ibada, cha kwanza akakiunganisha na wema wa wazazi wawili ikiwa ni ibada. Na tukiutafsiri wema kama tunavyotafsiriwa na vitabu vya aqida, ni kumwabudu Mungu kama unayemuona, na kama humuoni yeye akuona, ni kwa kuwa hii ihsani alokuamrisha na alokupa kuwa ni hukumu kwako ifanye, akuona utaitekeleza vipi kwa mamako. Kwa hivyo yaingiana hiyo, haipingiki kwa Mungu kusema wabilwalidaini ihsana, japokuwa ihsani hungia kwenye pande nyingi, lakini kwenye upande, kwenye hizo pande ni hilo la kuwa Mungu hukuona ulichendalo kwa lile alilokuamrisha. Na akitafsiri kwamba amewahusia ni wasia wa Mungu kwenu kwa wazazi wenu, wasia kifikihi, wasia kifikihi huwa alosiwa nkufanyeje? Kutekeleza wasia. Nimekuhusia, watekeleza wasia. Ukihusiwa, ukiukhalifu wasia, umefanya khiana kwa wasia. Ama wasia ukiufanyia holela utakavyo wewe, ujue ya kwamba alokuhusia atakuhisabu. Ndio maana wasia. Sasa kwenye waqadha, ukilizungusha neno hili katika vitabu vya tafsiri, tayari inatupa sharia isofaa mtu kuikeuka kwa wazazi wake. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana. Hapo tauhidi kwa Mungu kutaka fanywe ibada peke yake, akaliunganisha na kusema na wazazi wawili uwafanyie ihsan. Hebu tuimalize hii aya, tutoe mishikili iliyoko kwetu kupitia na amri hii na hukumu hii na wasia huu. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, ima afikie kufikia kwenu mmoja wenu, kufikia kwenye uzee mmoja kati ya wao wawili. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, ama wote wawili, mmoja afikie mzee uzeeni, ama wote wawili wafikie kwenye uzee. Na ni mitihani ya Mungu kumzeesha mmoja kwako na wewe uko hai, ili Mungu akuangalie utakuwa msaada vipi kwa mama kwenye kumhudumia baba, ama amuondoshe mama, Mungu akuangalie wewe utakuwa msaada vipi kwa baba katika kumhudumia mama, ama mama wewe kumsaidia mama kumhudumia mama, ama awaondoshe, ama awafanye wazee wote wawili, akutazame wewe peke yako, khidma yako itakuwa ya kiwango gani kwa mama na baba. Utasonya katika kuwahudumia, utashitakia katika kuhudumia. Ukiulizwa na marafiki zako atasema siwezi tena kwenda kazini bwana, kila ndapo kazini sasa imekuwa hucheleo cheleo, hungoja huko kufutwa kazi tu. Kwa nini? Si mama na baba. Hiyo lugha tayari ni lugha kihuni, hiyo lugha tayari ni lugha kihuni. Mama na baba bwana, siwezi kutoka tena mimi bwana, wamezeeka, tabu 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 tabu, washindani washindani washindani. Basi ho washindani, ho mama afadhali, baba basi nshindani kweli kweli. Ha, maskini. Lakini yeye hakushitakia wakati wa ushindani wako, hukwambia toka ukatoka, hukwambia usifuatane na fulani kwa maslahi, ukaandamana, kisha ukaja ukala naye pamoja kwake kwa chakula alichokipika mamako. Mamako anayekukataza usiandamane na fulani, usikae kwenye maskani fulani, wakaa kwenye maskani fulani. Mwanangu fanya hivi, hufanyi. Leo upepo umegeuka kutazama wewe, wasema kwamba kwa baba amepiswa nshindani shindani shindani, na wewe ulifanya ushindani na akakuhurumia. Wadhih jamaa. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu Wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma. Twende mbele, fala taqul lahuma. Hebu jiulize wewe na mimi, hujawahi kumjibu yoyote kati ya wawili hao zaidi ya ufin. Manake ufin wameenda upeo wa ulama wetu kusema kutoa picha ya kutoridhika waingia katika atafif. Ukatoa sauti tu, mama akakwambia jambo, wewe ukasema mama. Si ziko hizo lugha za kisasa, mama nawe hiyo mama hukumuicha mama, sukari iko wapi? Ha, si hivyo. Mama ni ile kukwambia mwanangu fanya hivi. Ah, mama mkuwa kwa ulikuwa umefanya hili, amekwambia na hili, ndio hiyo mama. Si mama kumuicha kwa kite mama mwana kwa jambo la ridhaa, ni kule kukasirika kwa ile oda aliyokupa, halijakupitia wewe, halijanipitia mimi. Fala takul lahuma uffin, kisha wala tanharhuma, wala usiwadharau. Usimuonyeshe mamako madharau wala babako madharau. Litakikanalo si ni amri hizo. Waqul lahuma qawlan karima, sema kuambia wazee wako maneno ambao ni mazuri. Na maneno ambayo ni mazuri ukimwambia mamako na babako, wewe ndiko kuchengekewa. Sisi jamani, huku kutochengekewa kwa sababu ya kutokuwa na maneno mazuri kwa wazazi wetu, kwa sababu kwenye uchengefu umefungwa na maneno mazuri kwa mujibu wa fiqh ya Qur'ani. Ikra qawla Allah ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Sasa ikiwa neneni maneno mazuri popote kwa yoyote, kwa mujibu wa aya nyingine inaunga mkono hii aya, fi qauli llahi tabaraka wa taala, waqulu linnasi husna. Sasa hata kusema waqulu linnasi husna, mamako na babako ni nyama, si umeona ni aya za rudi kwenye umafuhumi utakiwavo kwenye amri ya Mungu na hukumu ya Mungu na wasia wa Mungu, kusema semeni kuwambia wachu na nyawe na shoe si ng'ombe. Kwa hivyo yaingiana. Kisha sema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, hisemeni maneno mazuri kwa watu, na hawa ni aula kupewa mazuri, maneno mazuri. Iko wapi faida ya hapo? Yuslih lakum, Mungu atawachengezea mambo yenu. Sasa angalia kwenye kuchengekewa na mambo yetu yako kwenye kunena maneno mazuri kwa watu, na maneno mazuri yakiwa kwa mamako na babako, kuchengekewa kwako kwa kiwango gani? Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum, na Mungu atawasamehe dhambi zenu. Muna madhambi, nina madhambi, tuna madhambi, na katika jumla madhambi ni madhambi ya kudharau wazazi wetu, na ni lazima tutake msamaha kwa Mola wetu baada ya kuwataka wasamaha wazazi wetu. Wayaghfir lakum dhunubakum. Kisha aya Mungu kaifunga vipi? Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza. Kusema waman yutii llaha, na mwenye kumtii Mungu, umemtii Mungu kwa amri yake, ukamtii Mungu kwa wasia wake, ukamtii Mungu kwa hukumu yake, kwa hao wazazi wako. Wa rasulahu, na kumtii mtume wake, ndiye alonena kwa hadithi chungu mzima kuhusu mama kuwa bora kwa baba, na vile vile kuhusu wema wa mwana kwa wazazi wote wawili. Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Kwa hivyo ina maana gani? Ndipo pale tukasema haokoki mwana kwa kutopata tabasamu ya mama, wala haipati pepo mwana kwa kughadhibika kwa mama. Mafumu? Ndio kwambia fala takul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma Qawlan karima, kisha wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, angusha kwa wote wawili mbawa za unyenyekevu. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, kutokamana na huruma na rahma. Isitoshe, si ni amri. Waqul, utakiwa kusema wewe, waqul rabbirhamhuma kama rabbayani, ewe Mola mlezi warehemu kama walivyonilea mimi nikiwa mtoto. Wamenilea. Twatoka mbali sisi Sheikh, twatoka mbali kweli kweli. Na mama ikiwa alikudhabiti kwa mapicha ya kisasa toka utoke hulia kwenye tumbo mpaka kuchambaa kwako, mpaka kisha pale unapontolea maneno ya ujauri, yeye akakuonyesha tu, jitazame, kisha iangalie hivi sasa unaambia, utaanguka ukose fahamu ikiwa mwana mwema, lakini utazidi kuwa na kiburi ikiwa mwana wa bangi. Tumeelewana vizuri sana hapa mpahala ambapo pana uzito, na sitaki kupatikane wepesi kwenu kwenye maneno wangu, wala mimi mpate wepesi, kwa sababu hapa tumeuleta uzito mkubwa kwa kiasi ambapo mama akilia wewe si wa kuinua iguu kutoka. Huweza kutoka ukaenda ukafanya uyatakayo, ukamwata mamako nyumbani yualia, na wewe ndio umesababisha kilo. Jamani we, mama akilia ni kazi zote kuharibika. Basi mama, wallahi mimi siendi kazi, kwa hisani yako mama, kwa hisani yako mama, sijui litakalonipata. Hulipiwa hawa Sheikh, hulipiwa tena, kulipiwa ni wepesi sana kwa mujibu wa maandiko. Weza kulipiwa kwa wepesi sana. Leo waweza wewe kwenda kujihudumia na kumhudumia mke wako kwenye kazi yako, na mamako hulia, au pengine ukitoka kanena, nenda mwanangu, asante sana, asante sana, ndio wema wa kukuzaa. Na hutoka ndo kazini, ndio wema wa kukuzaa mwanangu, nenda. Wataka kunambia hiyo nenda, nenda kwa wema, nenda kwa mikukucho ya joto la kuudhika, ndio hukwambia wewe shekh. Nkana mwana hasikii, baba akamwambia ama mama, wewe hukwambia usende pala fulani, usifuatane pala, basi tu hai, nenda, nenda kaandamane nao. Hii nenda kaandamane nao ni ruhusa ya ridhaa. Hii inakuwa ni amrun litahdid, iko katika utaratibu wa usomi na ulama wetu wa usulul fiqh wametuambia. Nkana Mwenyezi Mungu kuambia wa qul i'malu, fanyeni, ile kusema faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Amekupa hurriyatul ikhtiyar, amekupa uhuru wa kuchagua. Kichagua ukafiri ndivyo, kichagua Uislamu ndivyo. Hao mambo kichagua huu sawa na kichagua huu sawa? Hapana. Mwenyezi Mungu akisema hivyo huwa ni tahdidi ukali, yani nakwambia ni hili ni hili, hutaki isipokuwa hilo, nenda kwenye hilo, nenda kwenye hilo kwa ridhaa. Na mamako akwambia, mwanangu, nakwambia sifuatane na fulani, sifuatane na fulani, usikae vikao fulani, kisha kwambia toka wenende, fanya utakavyo. Ovantoka wenende, fanya utakavyo kwa ridhaa. Tutieni akili sana. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihin fa innahu kana lilawabina ghafura. Wala Mwenyezi Mungu jinsi alivyozisuka hizi aya kusema sema, ewe Mola wangu mlezi, warehemu kama walivyonilea mimi nikiwa mdogo, warehemu kama rabbayani saghira. Kisha Mungu ni mjuzi zaidi wa kujua yaliyomo kwenye nafsi zenu, ikiwa nyinyi mvatiifu kweli kwa wazazi wenu ama si watiifu. Lakini juu ya yote Mwenyezi Mungu asema yeye kwa mwenye kurudi kwake ni Ghafur. Kwa maana twaweza kurudi kwa Mola wetu tukamtaka msamaha baada ya kuwataka msamaha wazazi wetu kwa usumbufu waliopata kwetu na kwetu wakapata maudhi. Nasallallahu salam. Waislamu watukufu, asema Ibn Kathir katika tafsiri yake hii, wala taqul lahuma uffin, asema La tusmi'huma qawlan sayyi'a, usiwasikilizishe wao maneno maovu. Hatta wala ta'fifu alladhi huwa adna maratibi alqawli sayyi, hata ta'fif, kitunu tu unachokibika, ambao ni adna maratibi alqawli sayyi, ndiyo daraja ya chini sana katika neno ovu. Ukifanya ni daraja ya chini katika maneno maovu. Lakini Mungu pia akasema wala taqul lahuma uffin, apache maneno mazuri tu kwako. Abu Layth As-Samarkandi, sikiliza anavyosema, law lam yadhkuri Llahu fi kitabihi hurmata uquqi alwalidaini walam yusi bihima lakana yu'rafu bilaqli anna khidmatahuma wajibatu. Hani maneno ya Abu Layth As-Samarkandi. Lao hakutaja Mwenyezi Mungu katika kitabu chake uharamu wa kuwaudhi wazee wawili, wala akawa hakuhusia hilo kwao, ingekuwa kwajulikana kwa akili tu kwamba kuwatumikia wazazi wawili ni wajibu, hata kama Mungu hakunena. Hani maneno ya Abu Layth As-Samarkandi. Waislamu watukufu, ndipo Ibn Umar kwenye mengi alimuona mwanamume mmoja atufu Alkaaba, amembeba mamake shingoni. Sikiliza sana, amembeba mamake shingoni, anazunguka naye Alkaaba. Kisha akasema kumwambia Ibn Umar, atara anni jazaituha, hivi wewe waona kwamba kwa mimi nimemlipa wema alonifanyia? Qala la, hujanilipa kamwe hata kidogo, hata kupandisha kwa pumzi na kushusha kwa pumzi, lakini takwambia tu ile kwa kuwa umembeba watufu naye, walakinaka ahsanta, umefanya wema kumfanyia. Wallahu yuthibuka ala alqalil, na Allah atakulipa thawabu kwa kichache unachokifanya, atakulipa thawabu kwa kichache unachokifanya. Tayib, ikiwa hali ni hii ya hawa ulamaa wetu walopita na ni masalafi hawa wema walotutangulia, hali ni hiyo. Haritha ibn Nu'man, sikiliza, sema alikuwa yut'imu ummahu biyadihi, akimlisha mamake kwa mkono wake, wala si kwamba kwa ni mgonjwa, basi tu akaketi na mamake, mama, hebu niruhusu nikulishe, les kadhalik, akawahumlisha. Kisha sema walam yastaftiha kalaman qattu ta'muru bihi, hakutaka fatwa ya kuregeshewa maneno anaoamrisha. Kwa maana mamake akimwamrisha jambo asema sikuwahi kutoka kisha kurudi kamwambia, ma, ulinituma nini? Uliniambia nikuletee nini? Katu hii katu sisi kwetu pia huitumia, siyakubali hayo katu, isiunena hivyo manake nkabisa. Asema hakunichuma mamangu chochote kunambia lolote, karudi mara pili kumwambia nkumbushe ulilonichuma. Isiurudi mara ngapi? Dhitwa tele mambo, dhitwa shehe na mambo, na baada ya kuwa dhitwa shehe na mambo na shehe na gati kwenye kitwa, na baada ya kuwa shehe na gati, shehe na stimu kitwa. Hayo nambi utarudi tu, na ukirudi lazima utamwambia mamako maneno ya kilevi. Umenituma nini ma? Umesahau, akwambie tena, urudi tena. Mumeipata hii picture jamani? Wema walochangulia, mwana akiambiwa mwanangu ukenda niletea nami kitu kadhaa mmekitamani, basi akienda ameenda, katu kama atakisahau. Tafanya kazi za mtana nzima, lakini Lililoko lile la mama, sitaki nrudi mkono mtupu, sikumletea mama alichoniagiza. Hiyo raha iliyoje jamani, raha iliyoje! Watoka mama akamwambia mwanangu njoo, leo mmetamani kitu kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Allahu akbar! Mwana mwema na Mungu atufanyie vyema kwa wazazi wetu. Wallahi, ukitoka raha wataka time ikuishie, alichokuagiza ukipache usikikose. Ukija uje nazo tu mama, baada ya kunitolea salamu, zawadi zako hizi hizo. Hebu niambie, ukaleta alichokuagiza mamako, hebu niambie furaha zake huanza kiasi gani? Mwenyezi Mungu akujazie kheri na kesho akusahilishie mambo, upache na zaidi, unipe ntononoke mimi na nduzo kikwetu. Ndipo ukaona familia zilikuwa zikinawiri wakati huo, kwa sababu watu walikuwa wakitoka kwa ridhaa za mama zao. Leo wewe mamako si lolote si chochote, mamako si lolote si chochote. Mmoja ambaye alikuwa na cheo fulani akaoa na mwana akawa ni kijana kiviti kiviti, kifatati fatati, mwanzo wa kubalighi balighi, na mzee wa kazi akipacha hapo wacheche kwake, hakubakisha umpeche mwana, na pengine ni chuidhima, na kuna wachuadhima kwenda kutafuta vijana taratibuni. Sasa jamani, huu bwana alipooa, wallahi mkewe akawa na ulimi mkubwa sana kwa mama. Sasa alipokuwa ulimi mkubwa sana kwa mama, mwana hu akawa hana sauti yoyote ya kumrudi yule mke fanaleke. Wallahi mtu hatelezi kwa ulimi. Mtu muomba Mungu, Mungu wangu, Mungu wetu, tupe thabati katika ndimi zetu. Tukinena tunene kwa misimamo, tusinene kwa kujifanya kisha tukarudika kimitihani kwa hizi hizi ndimi zetu. Maana afadhali kuchela kwa miguu anguke chini kuliko kucheleza kwa ulimi. Wallahi akawa kimya. Hebu niambieni kiakili, ndugu zanguni, mfano mwanzo kuoa wewe, mama akawa amefurahi, mwanangu wa kwanza nimemwozesha. Kisha nawape ikiwa ni mfano, ikiwa ndivyo ndivyo Mwenyezi Mungu atujalie, lakini hupiga mfano mitihani iliyoko. Fajiri saa 12 mama wametia buibui lake, ametoka kwa upana na uhuru, aje agonge gonga gonga gonga, nini? Nenda kwa mwanangu ameoa sasa, ameshika nyumba, pengine nisaidie bibi yake, ili kila mpache kunywa chai asubuhi kwa mwanangu na mimi. Raha iliyoje jamani! Sasa alipokwenda alipokewa na mke alfajiri hii, umeona, wallahi qissatun waqi'iyya. Basi humpi pumzi, mpe pumzi mwanao naye aone raha kuoa. Wewe pia ulioa hukusumbuliwa na mtu. Hao maneno neno ule akatoka, kuna nini maneno, kuna nini? Nena naye mama nyawe ile kikwetu, na sisi haba, na sisi haba, sichi kunena hivyo kwa sababu ndimi niko kachika havo, ndio kanena na sisi baba. Na nikitumia hiyo lugha ushajua ya kwamba kuwa nani au vipi? Hundirikishi hundirikishi ndirikishe, nawe pia ulioa. Mama kimya. Ndugu zangu, wallahi alipotoka hakupata kauli kutoka kwa hudumu aliozeshwa juzi kumwambia pana, wewe nyamaza bwana, mbona umwambia mama maneno hayo? Kwa nini umwambie hivyo bwana? Na ambaye ametoka kijasho kwa kunitezea harusi yake, kwa nini umwambie hivyo? Hakumwambia. Mungu ni shahidi kwa ninayoyasema. Akamwambia, lakini mama pia mwana mvuli, mwambia, lakini mama pia umezidi nawe. Subhanallah, mama umezidi nawe, saa 12 basi Kuja saa 4 nini? Basi wajua ilifanya vipi? Akamwambia, hivyo mwanangu, haya asante sana, narudi. Akarudi nyumbani kwenda kuyusha chai yake kavu maskini, na alikuwa ametoka yeye kwa raha aenda kunywa chai ya maziwa kwa mwanawe alioa jana, akenda akapata shindikizo hili. Tukua ndugu zangu katika imani, hicho kisa kive Jumamosi, Jumapili, Jumatatu avaa uniform yake yuaenda kazini. Mmoja katika maofisa fulani akienda kazini, akiingia ofisini, tuangalia Jumamosi na Jumapili, ndio kwamba kweli kurudiwa wewe kwa kejeli na mateso ya mamako, wallahi ni chap chap, ni chap chap, ni chap chap. Shekh arudi kazini, akirudi kazini akamwambia leo ni Jumatatu, ilikuwa leo Jumatatu we unatakikana ofisi kuu Nairobi, lakini umechelewa, wacha tutazungumza, lakini fanya juu chini uondoke, kesho pambazuke ofisini. Akaondoka Sheikh Jumanne. Jumamosi amemuudhi mama, Jumapili jibu lishatoka mbinguni, Jumatatu hakuwahi, Jumanne akaenda ambiwa kuanzia leo wewe huna kazi tena, huna kazi tena. Allahu akbar. Ambapo mwana hupacha kazi apachacho akanawirisha mama na baba, tena hususa ho mama. Hii taka sisi tushukuruni jamani, au sivyo? Kusema taka tushukuru kinamna gani? Kuna watu huomba kazi wapate kazi wawashughulikie mama zao, lakini hawakuwahi kuwashughulikia mama zao mpaka leo. Pengine hujakafikiria kwamba nimepata kazi mamangu maskini akaenda mbele za haki, ambapo ilikuwa nataka ninawirishe mamangu kwa mavazi na matibabu na kwa makao, potelea mbali, kwa sababu kama si yeye si sababu hii kazi mimi singeipata. Au vipi jamani? Mimi naweza kukupa mfano tu ya kwamba mimi nimeshika kazi 1989, sawa sawa, tena mwezi wa 10 nimepata kazi ya kusomesha. Mwezi wa 10 napata kazi ya kusomesha, hivyo hivyo najipanga sasa, mashallah, nami angalao takuwa kirusha japokuwa ni jora leso moja kumpelekea mamangu. Yani hapo hujipanga kweli kweli. Mwezi wa 10 ukapicha kwamba kwa huangaliwa kazi yangu itakuwa vipi, ukaongea mwezi wa 11. Mwezi wa 11 mwisho mwisho, pengine mara hii tapawa nimeonekana kazi yangu nzuri, ugonjwa ukaanza, siyashika mshahara wa mwezi hata mmoja, kakachiwa nauli, akwenda mamangu ni mgonjwa na sikuwahi, karudi mamangu mmemwata kaburini, hakupata hata shilingi 100 ya mshahara wangu. Sasa ndugu zanguni, wewe ukipata kazi na kazi ndizo hizo, ukipachacho usema wacha ninawirishe mamangu. Hiyo bora ya mwana kupacha kazi si nyumba ipache kunawiri na anawiri mama. Mama ataka wewe kwa kumuuliza mama, hebu niambie mimi natoka, umetamani nini? Hii ndio raha. Ah, mwanangu sikutamani lolote, nenda. Mwenyezi Mungu akusahilishe mama, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Hebu niambie utakuwa ukifanya kazi kisampuli gani? Upacha kijike kindarandara kihalagao kikwetu halagao ho akantolea mamako ujauri, na wewe ipiche ukawa ufundie swala, umwangalie mke wako huchamba na kumpigia tale, mwelewe musielewe, tafuteni wakuelewe. Akawa mke wako hupika tale kumpigia mamako na kumwambia takalo, na uko unyemeki mwa. Allahu akbar. Hatuyapitia hayo sisi jamani. Mama zetu wameridhika na sisi ndio kawauliza. Waloenda mbele za haki wameenda mbele za haki, hawana wasiwasi nasi. Hatuko kwenye kujuta sisi. Allahu akbar, mamangu ameenda mbele za haki na mimi nimemuudhi. Na sasa umefanya tadaruki gani ikiwa Mungu ikiwa mamako hakukuridhia?
Kwa sababu kutoridhiwa na mamako ndio hukuridhiwa na Mola wako. Fanya ufanyavyo katika safari ya maisha yako, hupachi lolote ikiwa huna ridhaa ya mamako na babako. Fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni. Hebu nimalize nsikose nafasi ya kuwapa maswali. Mwanamume mmoja alimwambia Ubaid ibn Umair, amwambia nimembeba mamangu juu ya shingo yangu kutoka Khurasan mpaka nikaja naye Maka kwa kutekeleza manasikul haji. Kweli hivi nilivyofanya, kupiga naye mguu kutoka Khurasan mpaka waona mimi nimemlipa? Akamwambia hujafanya lolote, hujafanya lolote. Lakini wema waliokionyesha nini? Wana wema walichoonyesha nini? Sikiliza. Sufyan ibn Uyayna qadima asema, qadima rajulun min safarin, alikuja mwanamume mmoja kutoka safari. Sikiliza sana, ni mengi, ni mengi tena mengi sana, ni kuchunga wakati tu. Mwanamume mmoja alikuja kutoka safari, fasadafa ummahu qaimatan tusalli, akamsadifu mamake amesimama uswali. Mwana toka safari akiingia, mamake amesimama uswali. Sikiliza maneno haya. Fakariha an yaquda wa hiya qaimatun, ule mwana ameingia mamake uswali, akachukia kuketi ikiwa mamake amesimama, manake mama alikuwa kwenye kisimamo. Akatukia akasema, siwezi kuketi, ningoje mama, na mama amesimama, japokuwa amesimama uswali. Sikiliza maneno. Mwema siku zote hutangamana na mwema, na mwema kwa mwema hufahamiana lugha hata ya ishara, hata bila kusema. Nimemuelewa huu ni mke wangu, tabia yake ni hii njema, asinambie lolote, tamuelewa atakalo. Mama mumwelewa huu mwana ntiifu kwangu, asinambie lolote, tamuelewa. Sasa sikilizeni maneno. Amesimama uswali, ule mwana naye akasimama. Na hapa huyu bwana tuhadithia, atukia mimi nketi, mamangu amesimama. Faalimat ma arada, mama naye akajua alitakalo hu mwana. Alitakalo nini? Hu mwana kwangu ni mtiifu, ataka kila jambo apate wema kwa Mungu wake. Sasa hivi hii alivyosimama ni kwa kuwa huona atakuwa amenikosea mimi, mmesimama japo uswali, yeye awe ameketi. Akajua alitakalo. Alitakalo ni mwanangu ataka ujura kwa Mungu wake kwa sababu ya utiifu wangu. Fatawalat, mama akarefisha swala kweli, akasimama kihakika. Kwa nini? Liyujara, ili mwanao apate ujura kwa Mungu. Mradhi hizo si radhi. Kama wewe waingia kutoka Amerika na havo vachuva yavo kutoka Amerika wamechukoma hapa hatiani Amerika, waingia na mwendo wa Kiamerika. Ukiingia mamako swali, mamako pengine kwenye hushui kwa urefu, iwe sasa nkusonya tu what's wrong, what's wrong, what's wrong, what's wrong. Ndakuva ni Muamerika what's wrong. Kwa sababu gani? Kwa sababu achi mama ametawilisha kikao. Kama mbwa hapa hapa venye lugha shere kina sisi, mama ametawilisha mwando kungia, hamalizi mama kuswali mpaka sasa tarawehe tarawehe. Jamani, jamani, kuswali tarawehe wewe hujui ndo kwamba kwa tarawehe mfupi. Kuna tarawehe fupi kabisa, wewe sema tarawehe. Nenda kwenye tarawehe kwenye misikiti kama kina Aisha, ndio utajua kwamba kuna watu simama. Kuna watu katika swala za tarawehe husimama mpaka wakaikuna, na kule kujikuna ni ishara ya kwamba kurukuu tena. Lakini tutakapo si hapo, tutakapo mama kumwelewa mwana ataka ujira kwa Mola wake, Na maadamu amesimama nkuniridhisha, hataki kuketi. Kwa kuwa kwa nini aketi na mimi nimesimama? Na mimi tatawilisha kisimamo ili apate ujura. Tumefika hapo sisi. Sisi tukisha kupata kazi basi ugeuka jamani, ugeuka. Kuna watu walizikiwa mama zao, wakija washazikwa tena, wamezikwa na mvana wa kazi za kisawasawa, na akapigiwa simu, njoo mamako asikii uzuri, njoo mamako asikii uzuri. Uwe si zako na za kuwazima. Na kama Mwenyezi Mungu amekuruzuku kazi ya kisawasawa, potelea mbali. Nimepigiwa simu mamako asikii vizuri, na hakutaja. Maskini mama zetu hawa, kwa kutupenda sisi, pengine wakishikika kidogo tu huwa wakatoa amri, hela mpigie simu fulani Malindi, mpigie simu fulani na mama, mbona sasa utawababaisha? Si wababaishi, waiche. Pengine nataka kukuona wewe kwa mara ya mwisho, roho hazikushika pahala. Na hawa watu huona mbali kwa Mungu kuwaonyesha, na aweza mtu kwenye kipimo chake cha takdiri, na hakuna anayejua ilmu lghaibi illa Allah tabaraka wa taala. Lakini si elimu ya ghaibu wajuao wazazi wetu, lakini mtu akaja akajipima, kisha akakuita Saidi, ndo mwanangu, fanya kadhaa, fanya kadhaa, fanya kadhaa, hawa wana kadhaa, hawa wana kadhaa, hawa wana kadhaa, hawa wana wadogo, sasa wewe ndiwe baba. Akakwa, mama bwana, mbona wasema hivyo? We uliwaza mama, mbona wasema hivyo? Nakwambia tu mwanangu, nakwambia. Lakini tayari pana ramziyat, irhasat, isharat, anaziona kwamba kwa mimi ninavyojipima sasa si wa duniani tena. Na akakwambia, na naam, baada ya kukwambia wewe ukawa hadithi ya watu tena, mama aliniita bwana, akanambia kadhaa, akanambia kadhaa, akanambia kadhaa. Leo hupigiwa simu sema wasiwasi wake mama nawe, wajua wazee huogopa kufa, nchwana wasariboko. Wewe huogopi kufa? Huchuchie utungu mpaka chukane na maneno ya kibarani hapa. Wewe huogopi kufa? Mama yuogopa kufa, wewe huogopi kufa? Wewe huogopa kufa. Hivi sasa na swala zote haushuki wahi, ukaja ukapewa taarifa, unataka pepo wewe? Nataka pepo. Kubali kitu kimoja tu, ndo nikutoe roho utaipata pepo. Tambani hata kwanza. Kisha umwambia kwamba kwa mama huogopa kufa, na ukaganda ukaganda mpaka ukapigiwa simu kwamba kuwa mamako sasa amekufa, ndo wahimazishi tena hapa uje ulie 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 ulie. Tumeelewana ndugu zangu katika imani? Kwa hivyo lazima tuweni makini, tena makini sana sana. Mama kwenye viungo vyake vya ndani, a'dhaul batinia ya mama yangu na mama yako, kuna kiungo kinaitwa arrahimu. Kiko ama hakuna? Arrahimu nini? Kizazi, eh? Arrahimu ni jina lililopasuka kwenye jina la Mungu Arrahim. Sasa huruma za Mungu ni kubwa sana kuliko huruma za mama, lakini huruma za mama nazo si kidogo, kwa sababu jina hilo limepewa kiungo chake cha ndani katika mpasuko wa jina la Mungu Arrahim. Ndipo ukaona mama hata mwana kama mwanga, lakini hansaliti mwanawe naye huona. Na mama aweza kuwa kwa mwana mauti yake, lakini hawezi kumwambia hufi wewe nami kapumzika abadan. Ikizidi takwambia mwanangu, Mungu nawe atakuongoza, Mungu takuongoza. Bado una tamaa kinyume nasi. Alaysa dhalik? Hansaliti mwana mama kwa mwana. Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa wewe mwana nawe kwa mamako wataka uweje? Wataka umalize umri wako katika kumlipa na halipiki, na pengine uipate pepo kwa sababu wa ridhaa ya mamako. Tuna makosa tena makosa mengi sana kwa wazazi wetu. Mtu kwa wazazi wake huitoa muhanga wa roho yake kwa sababu ya manufaa ya mamake na babake. Tuna makosa hapo, tena hususwa katika hawa wake zetu. Na wake zetu wengine hututoa sisi dirani mpaka tukasahau wazazi wetu. Hapo takamue makini sana na niwe makini sana. Wake zetu wakati wengine hututoa dirani. Ninavyoona, wallahu alam, Ni kwa kuwa hata ikiingia sikukuu, mimi huona kwanza, kwa nini simwangalie mama mwanzo kabla kuwa mwangalia mwanangu? Na ukifanya hiyo hakuwahi mama atakwambia la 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 la, usiwasikitishe wajukuu zangu. Maskini, usiwasikitishe wajukuu zangu kabisa, ni radhi nao fi dunia wal akhirah. Hizo ambazo wataka kuninunulia mimi, nenda kawanunulie watoto wako ambao ni wajukuu zake. Akaata, mimi sina wasiwasi, kifua dera moja, halasi siku imepita. Idi ndavana, mama zetu tuambia idi si zetu watu wazima, idi ndavana. Leo wewe ni wa kutafuta mbinu gani za kumridhi mamako? Ondoka na swala, umemridhi, huna deni, mamako hakwenda mbele za haki na ana ufinyo na wewe. Je, umefanyaje mpaka sasa? Ni mengi, lakini malizia kwa hii. Abi Huraira asema kulisema, ya Rasulullah, man abar, nimfanyie nani wema? Akasema ummaka, mama asema mamako. Qala thumma man? Qala ummaka, mamako. Thumma man? Qala ummaka. Thumma man? Qala abaka, kwa mara tatu. Thumma al-aqrab fal-aqrab. Wal hadithu akhrajahu Muslimun fi sahihihi. Mimi nahitimisha muhadhara wangu kwa masuala mawili matatu. Nikisema mimi nafanya kama na wewe pia wasema. Mimi nikisema kama wewe wafanyeje? Kama wewe wasema. Vipi? Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum. Hitimisha kwa hiyo dua. Mola wangu mlezi, niwezeshe mimi nishukuru neema zako ambazo umenineemesha mimi na kwa wazazi wangu wawili, na nitende mema unayoyaridhi, nitengezee familia yangu. Mimi nimetubu kwako na mimi miongoni mwa Waislamu. Kwenye mengi tusimame hapa, inshallah tutakuja kuzungumza na mengineyo zaidi. Naam, kutoka kwa mama, swali langu, mama anaikiri maasi nyumba, anaikiri maasi nyumba vile ilivyoandikwa. Mimi mtoto wake nikamwambia kuwa wewe mama unafaragia maasi, nikaacha, Allahu Akbar, nikawacha kumpa pesa, pengine atampa yule anayemfaragia maasi, yani mtoto. Hukumu yake ni nini? Hukumu yake, kabla ya kutafuta hukumu, ni wewe utafute ndia za kulirekebisha hili. Manake wepesi wa hukumu itakuwa wepesi wa wewe kunkacha. Isiwe wepesi wa kunkacha kabla wepesi wa kutafuta njia za kumrekebisha. Tafuta njia za kurekebisha kwa namna yoyote. Na ushauri ahlu salah, kuna watu wanaojulikana ni ahlu salah, washauri asa wakakupa njia muwafaka, munkari huo ukaondoka. Pengine haelewi, mweleweshi. Lengo ni kumtoa alipo umlete itakiwapo, kuliko moja kwa moja kumpiga vita kabla huyafanya amru bil ma'ruf na kukataza ule munkar, tena bil hikmati wal mau'izati al hasana, kwa sababu mamako. Tayib, nafikiri tumia mbinu hizo kinamna yote, na utarajie kwa Mola wako mlezi na umuombe Mola wako mlezi. Asa Allahu an yuhditha ba'da dhalika amra. Wallahu alam. Naam. Haya haya, khalas jamaa. Bas ala kulli hal, mimi nawashukuru sana, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa masikizi yenu kuyasikia haya.
Bali leo mimi nimefurahi na zaidi, na kila nikija huku siati kufurahi, kwa sababu ni msikiti wa jina la mwanamama ambaye alikuwa akifurahisha watu sana. Mmoja katika furaha alizokifurahisha watu, Bibi Aisha alikuwa akaenda kwa mwanamume fulani wa dini, akamwambia na kuona mustakima katika dini, na hapo hapo kuna mrembo fulani namjua ni mustakimu katika dini, wasemaje? Basi moja kwa moja Bibi Aisha sawa. Kisha kwenda na kwa ule mwanamke mwingine akamwambia, wewe mwanamke mustakima katika dini na fulani mustakima katika dini, mkitangamana atakuwa mambo kwao. Wasemaje? Mfuraha hizo si furaha? Wewe hapo tefutanke mpaka ukachia nyaye, lakini huwa huyapacha tu, maanake huisiwa kunteua nani harakati hizi. Ala kulli hal, nimefurahi na Mungu atupe furaha fi dunia wal akhirah. Na moja katika furaha yangu kwanza ni kwa kuwa darasa letu la leo kuanzia Ijumaa, shekhe, kipeleka macho mimi kuona kibaru talaba, wanafunzi wakubwa wakubwa ambao sikuwata mimi kuchangia. Subhanallah, nawaona kina Muhammad Zakaria, nawaona kina Ludhi pale, kina Shamsu wale, nawaona kina Umari hawa, Umar Zakaria na wengineo hata siwezi kuwataja. Kwa hivyo jamani, mambo yamebadilika. Umar Zakaria, mtu aweza kusema kwamba kwa wewe nawe mwanachuoni? Hawezi kusema. Aweza kukuona tu katika picha asema do, huyu ni katika kikosi cha magemo cha KWS, sio? Lakini takamufahamu, aweza akaweko KWS hapa lakini mwanachuoni, aweza akaweko KDF na akawa mwanachuoni, aweza akawa kuna maprison, kuna mapolisi, kuna nini, wote hawa wamesoma. Nawaambia ni yale yalonenwa na wazee wetu, kumepambauka, kumepambauka. Kwa hivyo Mungu awajazie kheri walotoka mbali kuja mpaka taimu hii, lakini kuja kuisikiliza mada hasasa. Utairudia tena hii mada katika mitandao isikie. Na pana hii mti wa kunawiri wa mwenye matunda mazuri, na waahidi, hii ni mada nimeiandaa ilikuwa leo usiku hapa, sikuitoa, na nawaambia siitoi popote mpaka nije niitoe hapa hapa, kwa sababu yako mambo yachugusa kutugusa sana kupitia hizi hizi ndimi zetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Shukran jazila.